Tuelekee mahakamani ambako Mahakama Kuu imeamuru idara ya serikali ya huduma za urekebishaji tabia kuilipa hospitali ya Mbagathi hapa Nairobi angalau shilingi milioni 10 ndani ya siku 14 zijazo kwa huduma za matibabu zinazotolewa kwa wafungwa. Jaji Bahati Mwamuye alitoa agizo hilo baada ya kubaini kuwa kushindwa kulipwa kwa deni na deni hilo kunaweza kusababisha ukiukaji mkubwa wa haki za kikatiba kwa wafungwa kupata huduma za afya. Mwanahabari Catherine Imuraget na mseto wa taarifa kutoka kingo za mahakama.
Kufuatia mzozo ulioibuka kutokana na kutolipwa bili zinazodaiwa na idara ya magereza na wizara ya mambo ya ndani kwa hospitali ya Mbagathi, Mahakama Kuu sasa imeamuru idara ya serikali ya huduma za urekebishaji tabia kulipa hospitali hiyo angalau shilingi milioni 10 ndani ya siku 14 kwa huduma za matibabu zinazotolewa kwa wafungwa. Katika uamuzi wake, Jaji Bahati Mwamuye alisisitiza kuwa ibara ya 43 ya katiba inamhakikishia kila Mkenya haki ya kupata huduma bora za matibabu, huku ibara ya 51 ikilinda haki za watu walio chini ya ulinzi. Huku ikisubiri utatuzi kamili wa deni hilo, mahakama pia imetoa amri inayoitaka hospitali ya Mbagathi kuendelea kuwapokea na kuwatibu wafungwa wote walioelekezwa na idara ya magereza, iwe kwa huduma za dharura au za kawaida, hadi Oktoba tarehe 8 mwaka 2025. Kesi hiyo itatajwa Oktoba tarehe 7 mwaka huu ili kutoa maelekezo zaidi. Hayo yakijiri, mahakama ya juu imetupilia mbali kesi iliyowasilishwa mahakamani na wahukumiwa wawili, Joram Maina na Paul Ogunde, wakitaka kosa la kujamiiana ama Sexual Offence Act kutochukuliwa hatua. Akitoa uamuzi wake, Jaji Bahati Mwamuye alisema ombi la walalamishi hao halina uzito wowote.
Having considered the issues raised in the instant petition, I find no basis for finding that the petitioner's rights under Articles 10, 24, 1E, 25A, 27, 1, 2, 28 and 47 of the Constitution have been violated. In light of the above, I am satisfied that the petitioner's petition is misconceived and lacks merit, and the same is accordingly dismissed.
Na hatimaye jaji wa mahakama kuu Bahati Mwamuye ameiamuru serikali kumlipa mwanamume mmoja shilingi 500,000 kama fidia. Mahakama ilisema haki ya katiba ya mlalamishi ya faragha ilikiukwa. Michael Ndichu alilalamika kuwa polisi walichukua simu yake ya rununu na kuipekua bila idhini yake wala kibali cha mahakama. Catherine Imuraget, K.